Hussein Javu, kwanza mimi nikupe pole kwa matokeo.
Asante.
Ilikuwa mechi aina gani kwako?
Mechi ilikuwa ngumu.
Inakukumbusha nini mechi ya leo?
Hamna, mechi ilikuwa ngumu tu kutokana na tuliocheza nao ni watu wazima wakubwa, umeona tu ndio hivyo.
Lakini kumbukumbu zangu inanikumbusha kwamba ushawahi kucheza Mtibwa pamoja na Yanga Afrika.
Ya ndio.
Leo ilikuwa ina ugumu kiasi hicho ama ni kwa sababu umepotea muda mrefu?
Ni kwa sababu nimepotea muda mrefu, sasa hivi ndio nimerudi hivi, ndio najiandaa.
Na unawaambiaje wananchi sasa ambao wanakufuatilia Javu?
Ndio nimerudi Javu.
Na leo wakati unautwanga hapa Simba, katika kikosi cha Simba, nani mchezaji ambaye alikuwa hatari zaidi ulikuwa unaona kabisa huu ni hatari?
Wote walikuwa hatari leo. Wote walikuwa moto. Umeona.
Labda na wewe future yako, labda unatamani siku moja kuchezea tena Yanga ama Simba, tukuone tena kwenye vilabu vikubwa huko?
Inawezekana.
Swali langu la kizushi, Simba Yanga kwa msimu huu, ipi timu hatari zaidi?
Ipi?
Ipi timu hatari zaidi?
Yanga.
Yanga.
Na.
Naam, Hussein Javu huyo, nikushukuru sana na anakwambia Yanga Afrika ndio timu hatari katika ligi kuu. Nikushukuru, labda una kipi cha kuambia Watanzania?
Sina cha kuambia Tanzania kwamba ndio hivyo, nimekaa muda mrefu katika mpira sikuonekana hivi sasa ndio hivyo, nilikuwa na majukumu kidogo ya kifamilia, ndio sasa nimerudi katika soka. Wao ina imani na mimi, nimerudi mchezaji wao.
Pole na nikutakie kazi njema.
Asante sana.
Okay, asante sana.